Yaani ukizingua mimi nakuchana, sikukubali, sikukubali. Clam sio comedian.
Kubali.
Kama tuzo zitakuwepo nitachukua mpaka waseme basi. Ila Clam sio mchekeshaji. Sioni mtu ambaye wa kushindana naye. Siwezi kupretend wakati sikukubali.
Yaani
Comedy ni ngumu na ndio maana sio kila mtu anaweza kunichukia.
kufanya.
Wengi wananichukia hata kwenye tasnia.
Kwa asilimia kubwa si hatumjui mke wa GSM na wengi sana wanatamani sana kumfahamu, hata mimi pia natamani kumfahamu. Wewe unamfahamu, umfahamu kivile, lakini unaonana naye na nini, ni mtu wa aina gani? Na huenda kwa akili yako alivyozisikia zile voice note ali react vipi?
Wewe?
Bana, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama Spotlight ya ST Bongo. Mimi naitwa Kimoka Multi Talented. And of course, mfululizo unaendelea wa kupiga story na mastaa tofauti tofauti. Mayanga anacheka sana nikisema and of course. Bana, leo tunapiga story na miongoni mwa watu ambao wanamiliki tuzo ya uchekeshaji bora. Nikisema mpaka mtu anamiliki tuzo basi ujue sio kitu kidogo. Kuna watu wamechekesha miaka mingi sana wamekosa hiyo tuzo bwana. Piga story na Nanga leo kupitia Spotlight ya ST Bongo. Mzee wangu, ni aje?
Yeah. Mungu ni mwema.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri kweli kweli.
Bwana, nikisema kwamba kuna watu walikuwa wamechekesha miaka kibao hawajawahi kumiliki tuzo ya uchekeshaji bora, wewe umemiliki. Hii ina maana gani kwako?
Kila nabii na zama zake. Ya, kila nabii na zama zake, kuna wakati wao alafu kuna wakati wa watu wengine. Inawezekana kwenye wakati wao waliyafanya makubwa lakini hawakupata ile wanachostahili kupata, lakini kwenye wakati wetu tunaofanya na watu wanastahili kuona kwamba kwa mnachokifanya unatakiwa kufanya kitu fulani, unatakiwa kupata kitu fulani. Yeah.
Wakati unaanza kujitafuta, of course umeanza miaka mingi sana japokuwa watu hawakuwa wamekushtukia. Wakati unaanza kujitafuta, uliwahi kuwaza kwamba katika kipindi hiki hapa mwaka 2025 utamiliki tuzo ya mchekeshaji bora Tanzania, mchekeshaji bora?
Shida ya mimi ni najikubali sana. Hiyo ndio shida yangu kubwa, na toka nafanya nilikuwa nishaminishwa hivyo kwamba unafanya best, unafanya tofauti na watu wengine. Kwa hiyo mimi ukija kwenye kile ninachokifanya huwaga naamini mimi ni best. Si unanielewa? Labda niwafuate wao wanapofanya ndio tutaanza kushindana, lakini ukija kwenye engo yangu subutu kuchukua pointi yoyote. Yeah.
Kwa nafasi yote imebadilisha maisha yako tangu pale ambapo ulipokuwa umeshinda tuzo hiyo mpaka sasa hivi hapa.
Kiasi kikubwa, kiasi kikubwa. Kwanza milioni 20. Milioni 20 sio hela ndogo. Alafu pili, kwa
Baada ya kuchukua ile tuzo umeingiza milioni 20.
tuzo yenyewe ilikuwa na milioni 20. Yaani mshindi wa tuzo ya mchekeshaji bora mwaka ulikuwa na milioni 20. Tuzo kama tuzo pale kuna kuaminika, si unaelewa? Makampuni mengi yameniamini. Kuna makampuni kibao nafanya nayo kazi, kuna makampuni kibao tuko kwenye mazungumzo bado hapo serikalini. Ni watu ambao wakaona kumbe ukiachana na ucheshi, kumbe ni watu ambao wanaweza kufanya 1 2 3. Kwa tupo sehemu hizo tunakimbizana nao, sijui unaelewa. Kwa hiyo tuzo imefungua vitu vikubwa na imefungua vitu vingi zaidi. Yeah.
Unatamani kuona baadhi ya watu ambao unaofanya kazi nao wafike katika level kama ambayo uliokuwa nayo wewe, ama wewe unatamani kwamba kuona kwamba ngoja kwanza mimi nifike sehemu fulani alafu ndo wengine ndo wafike?
Mimi kwa wanaonijua ama tunaoishi pamoja ama wanaonifahamu wananielewa mimi nilivyo. Mimi ni mtu ambaye yoyote aliyekuwa nyuma yangu natamanigi awe mkubwa kuliko mimi. Sijui unanielewa, kwa sababu mimi naamini tunapishana kwenye miemko ya kufanya kazi. Kwa mimi ninapopata nafasi ya kukimbizana na mtu, mimi huwa nampush yule mtu mpaka afike anakoona amefika, na bato na nanga, alafu nakuacha sasa wewe fanya vitu vyako, nanga afanye vitu vyake. Na ndio maana kila unayemuona nyuma yangu lazima atashine. Mimi sina mtu ninayefanya naye kazi na Watanzania wamjue. Hakuna huyo mtu. Yaani kama ukimzungumzia Wakusmata watu wanamjua, ukimzungumzia Uncle Musa wanamjua, ukimzungumzia Boneka Madikikala watu wanamjua, ukizungumzia Kelvin K Joka wanamjua, ukimzungumzia Zama wanamjua. Kwa mtu yoyote ninayefanya naye mimi kazi ni lazima atashine. Kwa sababu mimi sio mchoyo. Mimi naamini una kitu chako, mimi nina kitu changu. Tukichanganya ladha tunapata kitu kizuri. Yeah.
Ukuwahi kufanya kazi peke yako, mara zote ambapo ulipokuwa unafanya lazima kunakuwa kuna backup nyuma, kunakuwa kuna mtu. Ina maana unaamini zaidi kwenye duo, yani kwenye ile partnership kuliko kufanya peke yako.
Hapana, hapana. Mimi kwa mtu anayenifuatilia, mimi nimeanza kufanya vitu vingi nikiwa mwenyewe. Mimi nilianza kuongea zile za simu mwenyewe Kabla ya wote ya hizi kina kujipuga, kina Shafii, kina nani, mzee ile ya kuongea na simu, mimi nilianza zile niko Morogoro na Kitale alikuwa shabiki yangu mkubwa sana. Mimi nimezifanya hizo muda mrefu sana. Na kuhusu duo, duo inategemea chemistry ambayo watu wanaipenda, si unanielewa? Mimi nafanya sana na Shafii, lakini kuna muda mwingine nafanya na Gamba, kuna muda unaona nafanya na Wakusmata, si unanielewa? Kwa mimi naangalia content yangu inamhitaji nani, kwa muda gani nafanya naye. Ya, siamini sana katika hivyo, lakini story yangu inamhitaji mtu gani. Yeah.
Unahisi clip gani inakuwa inaenda zaidi ukifanya na Wakusmata, ukifanya na Shafii na baadhi ya wengine zaidi?
Sasa mimi clip ambazo nikizifanya zinaenda sana na huwa sipendi kuzifanya mara kwa mara ni za kuwazingua watu. Yaani kuwazingua wanawake, kuwazingua watu wenye mahusiano, zile huwa zinaenda sana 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 kuliko hata nikifanya na Wakusmata, sio nikifanya na nani na nani. Yaani nikimzingua mwanamke, nikimjibu vibaya mwanamke, ni clip ambazo zinapendwa sana na wanaume wengi.
Unahisi chemistry yako ni nani kati ya Shafii na Wakusmata?
Kila mtu ana testa yake. Shafii ana nafasi yake, Wakusmata ana nafasi yake, Gamba ana nafasi yake. Na ndio maana kila mtu ukifanya naye content wana aina ya mashabiki zao. Yaani nikifanya na Shafii kuna watu watapenda, nikifanya na Wakusmata kuna watu watapenda, nikifanya na Gamba kuna watu watapenda. Kila mtu ana ladha yake, hazifanani.
Ushawahi kuchukiwa na baadhi ya wanawake mtaani ama baadhi ya watu ambao unadili nao hata kwenye mahusiano pia, kwa sababu unawazungumzia vibaya sana wanawake kama wanawashushua hivi?
Mimi ndo yani kunichukia wengi wananichukia hata kwenye tasnia kwa sababu mimi ndo vile nilivyo kweli. Mimi sikuigizii. Yaani ukizingua mimi nakuchana, sikukubali, sikukubali. Yaani siwezi kupretend wakati sikukubali. Kwa wanaonichukia wapo na nawafahamu na kila mtu ana maisha yake. Yeah.
Kuna msichana ulishawahi kumkosa, umemuelewa msichana alafu ukawahi kumkosa kwa sababu tu ya sanaa yako unaoifanya hivi, kuwazungumzia wanawake, kuwashushua shushua, akaona huyu ni hivi anavyoigiza hivi, nikiwa naye huyu wewe unanisumbua huyu.
Sasa ujinga wa Nanga sasa changamoto yake sio mtu wa wanawake. Mimi nina mwanamke wangu, huo ndo ujinga wangu sasa. Na mwanamke wangu mmoja niko naye natamba naye, basi hao wengine washanikosaga muda kweli. Yeah.
Ulishawahi kufanya show za chakatu chaka hizi?
Sana, na ni plani ambayo natamani nifanye kwa ukubwa. Ya, nazifanya sana na natamani nizifanye kwa ukubwa. Tarehe 30 kuna show, tarehe 4 kuna show, na hapa tu nimetoka ofisini kuna mpango wa show. Kwa hizo za chaka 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 tutazifanya sana.
Asilimia kubwa ya wachekeshaji wengi sana sasa hivi wanaingia kwenye mziki, wanaimba, hata vikiwa ni vituko wanaimba. Tumtegemee Nanga kuingia katika mziki?
Sina hiyo sauti na siwezi kujizalilisha namna hiyo. Unajua hizi vitu kuna muda utakosa pa kukimbilia. Wewe leo uko kwenye vituko, watu wanakukubali huko, unatoka huko eti tena unakuja kwenye mziki kuwatafuta watu wapya. Kuna siku watu watakukimbia huku, utakimbilia huku, watu watakuwa serious na mambo yao, utakosa pa kuegemea. Sina sauti ya kuimbia, mimi ni mwigizaji, mchekeshaji, niko huko.
Unafanya content Instagram, TikTok na YouTube. Wachekeshaji wengi asilimia kubwa YouTube kuna kuwa kugumu sana. Nilizungumza pia, nipiga story na Kago pia, kina Kishop na wachekeshaji wengine. Wote wanapaogopa sana YouTube. Kwako vipi?
Ni nini unakitaka? Yaani unaposema kitu kigumu, unafanyiwa ama wewe unafanya? Kama wewe ndo unaandaa content zako, ugumu uko wapi? Kuposti. Kwa sababu kama unaweza kuposti Instagram haulipwi, si unaelewa, ambako upate matangazo. Kwa nini usiposti YouTube ambako unalipwa kila mwezi? Ugumu unatokea wapi? Changamoto ya vijana wengi tuliokuwepo kwenye industry ni wavivu, sio wagumu. YouTube wanapenda mtu anayefanya kazi, wanapenda content mara kwa mara. Sio unaposti leo unakaa wiki mbili tatu uposti utapata hela ya kawaida. Lakini wanaofanya kazi kuhakikisha kila siku unaposti, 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 unapiga hela. Na YouTube sio pagumu. Ingekuwa pagumu watu wasingepakimbilia. Sasa hivi uangalie kila msanii anakimbilia YouTube. Wasanii wakubwa tunaowaamini wote sasa hivi wanalenga soko la YouTube. Wewe ambaye unakubalika na una namba nyingi, kwa nini unasema YouTube ni ngumu? Hiyo ni uvivu na kukosa, yaani tuseme sio wafanyaji kazi, yani ni hivyo. Ya, ni waoga. Mtu ashazoea posti content zake mbili, sababu YouTube anataka content ndefu kuanzia dakika 8 kwenda mbele ndio utapata hela. Wao washazoea kutengeneza dakika 1, dakika 2. Kwa mtu sasa ndio hapo ukitaka kumjua huyu anachekesha au achekeshi, mwambie nichekeshe dakika 10. Tengeneza kituko chenye dakika 10, hapo ndo utakuja kuona shughuli ikoje. Kwa hiyo hicho ndo wanachokiogopa, sio kusema pagumu wala nini, hapana.
Hivi tukisema kwamba ukae stejini kwa mfano, Unaweza ukatumia muda gani kuchekesha bila kushuka wala kuishiwa material?
Mimi bahati nzuri sijawahi kufanya stand up comedy na sifikiri kufanya stand up comedy, ila mimi nafanya stage play. Ya, mimi nafanya stage play na uzuri watu wangu wananipenda na wanaelewa mimi nini.
Hapo hapo nanga kwanza, hebu tueleweshe stage play tunafahamu, lakini kuna baadhi, naamini kuna baadhi ya wachekeshaji wengi wanafanya stand up comedy hawajui wanafanya kitu gani, elimu ya stand up comedy na stage play, kwa sababu hivi vitu mpaka upitie katika zile wao. Wachekeshaji wengi sasa hivi wa TikTok, Instagram hawazijui hizi, hawajapita katika misingi. Kwa jinsi ambavyo unavyochanganua hivyo, mpaka mtu apitie kwenye wiwa ndo atakuelewa. Hebu tueleweshe hapo.
Sasa stand up comedy wanasema ni ucheshi wima. Ni ile ambayo unasimama, unazungumza na watu, unawachekesha topic kwa topic bila vitendo. Sio, unanielewa? Lakini stage play ni maigizo ya jukwaani. Unaweza usizungumze, ukafanya vitendo tu na ukakonga nyoyo za watu. Sisi hatuna hao watu. Yaani ndio maana ukija kwenye stand up comedy tuna wachache, japokuwa wanaamini wako wengi, ila uhalisia tunao wachache wanaofanya hivyo. Ukija kwenye stage play ndo watu wanajitafuta hapo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo bado tunahitaji watu wengi wafanye zaidi na zaidi, sijui unanielewa. Lakini mimi nimejikita kwenye stage play kwa sababu naamini ndo sehemu unayoweza. Yeah.
Unaiona nafasi yako pia tena kuchukua tuzo mwakani?
Kama zitakuwepo nachukua.
Kwa nini?
Kama zitakuwepo, mimi naamini ni bora wa muda wote kwa sababu sioni mtu ambaye wa kushindana naye, kwa sababu mimi naamini kwanza kuanza kabla yao, alafu wanachokifanya nimekiona muda mrefu, si unanielewa? Kwa hiyo mimi naamini kama tuzo zitakuwepo nitachukua mpaka waseme basi.
Unaamini zaidi kwenye ushirikina kwa sababu tunaamini zaidi mtu anapokuwa ana rise anapata mafanikio tu, basi lazima tu atapitia changamoto, mara kagongwa na gari, mara sijui kafanyaje, kaumwa, afu ugonjwa wenyewe haujulikani. Kwa upande wako wewe ikoje? Shek kutokea ama unaamini kwenye hicho kitu?
Uchawi upo, lakini mimi haujawahi kuwa katika akili yangu. Uchawi upo, ushirikina upo, na kuna vitu vinatokea, mtu anakuambia hivi na hivi. Mimi kuna tukio lishawahi kutokea, mtu akaniambia, da, mbona mapema sana? Nikamuuliza kwa nini? Ah, watu wanakupambania mapema. Nikamwambia acha hizo habari za ajabu.
Tukio gani?
Unaelewa? Tukio tu la kawaida, lakini mtu akaja akakwambia mbona mapema sana, vitu vya ovyo.
Ilikuwaje?
Uchawi upo, lakini mimi bado sijaruhusu, kwa sababu unaambiwa katika maisha usiwe mjanja kupitiliza. Mimi nimekuwa sija kumsikia mama naenda kwa mganga, nimekuwa sija kumuona baba naenda kwa mganga. Mimi nani niwe wa kwanza kuamini katika ushirikina wa design hiyo? Naamini uchawi upo, watu nawaona wanalogwa, watu wanaozungumzia uchawi, sijawahi kushiriki.
Nikisema mchekeshaji pekee ambaye kipenzi cha wanayanga na GSM kwa ujumla, nitakuwa nimekosea?
Sijajua tafiti umefanyaje kwa sababu
Unaingia sana kwenye ofisi za GSM.
wako, na mimi niko kule kama balozi. Mimi niko kama balozi, natangaza maji, natangaza jibusti zile, si unaelewa. Kwa hiyo kuingia ofisini inakuwa kitu cha kawaida, kuonana na engineer inakuwa kawaida, lakini pia hawa watu ni mashabiki zangu. Ukiachana na ubosi na nafasi walizokuwa nazo, ni mashabiki. Engineer anapenda ninachokifanya, Ghalib anapenda ninachokifanya, mkewe ni shabiki yake, ni shabiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi najivunia kitu kama hicho. Sidhani kama kuwa Yanga ndo kigezo cha wao kukutana nao mara kwa mara, kwa sababu kuna viongozi wa Yanga na wakutani na Ghalib. Sijui unanielewa. Yanga alialia wale wazee na wakutani na Ghalib. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kile ninachokifanya ndo sababu ya kuonana na wao.
Hadi mkeo GSM anakushabikia.
Sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Ulisikia zile stori za Manara alivyomzungumzia mkeo GSM?
Nani?
Stori za Manara alizomzungumzia GSM, mke wa GSM.
Sasa wale walichokuwa wanazungumza, kama umezisikia zile voice note, ni watu ambao walishazungumza, sasa wamemaliza, wakatafuta stori zingine ambazo ni stori kila binadamu waga anafanyaga na watu wake wa karibu. Mimi sikuona ubaya ule, si unanielewa, ila tu labda zilivyoenda viral ndo zimekuwa mbaya. Kwa hiyo wao ni wao, mimi sio mtu ambaye kusema nitakaa naye tuzungumze sio nini, hapana. Ni story ambayo unapata Ome atakwambia bwana madam anakukubali, engineer atakwambia da madam alinirushia clip yako, kitu kama hicho. Yeah.
Kwa asilimia kubwa sisi hatumjui mke wa GSM na wengi sana wanatamani sana kumfahamu. Hata mimi pia natamani kumfahamu. Wewe unamfahamu, umfahamu kivile, lakini unaonana naye na nini? Ni mtu wa aina gani? Na huenda kwa akili yako alivyozisikia zile voice note ali react vipi?
Wewe hilo swali mimi naweza kujua kweli mtu ameumia kiasi gani au amereact vipi, kitu kama hicho siwezi jua, kwa sababu sio mtu ambaye, sio mtu wa kila mtu.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo huwezi jua akiwa na hasira anakuaje, akiwa na furaha anakuaje, kwa sababu mnakutana mara chache iko. Yeah.
Sawa bwana. Nafasi yako katika kiwanda cha comedy kwa miaka 5 ijayo.
Mungu akitujalia uhai, tunasema inshallah tutafanya makubwa zaidi, kwa sababu hapa tulipo tumejipanga kwa kufanya makubwa na tayari tushaanza kufanya makubwa. Kwa hiyo watu watatutofautisha na levels. Si unaelewa? Yaani sasa hivi ukizungumzia comedy tutaikwa na watu wengi, lakini katika hiyo miaka 5 unaoizungumzia tutajigawa kama unavyoona soko la Bongo Movie kwamba ukimtaja fulani hao wanamwangalia fulani, ukitaja fulani wanamwangalia fulani, level hizo zitafikia.
Comedian wengi sasa hivi wanaenda nje, wanapata nafasi ya kwenda nje. Hizo bookings zishaanza kwa Nanga?
Nje kufanya nini?
Kenya kupiga show na vitu kama hizo, kazi tofauti tofauti.
Nani?
Kina Koi,
Ah, hapana, kwa hiyo hajaenda. Kwa hiyo alienda mara mwisho ile tu alivyoenda kutafuta platform ya Cheka Tu basi, na labda akienda akipata nani?
kina Clam wameenda Burundi, wameenda Kongo.
Nani?
Kina Kicheche, kina Clam wameenda Kongo.
Clam sio comedian.
Kaanza kuwa comedian ila kajitafuta sasa hivi.
Clam sio comedian. Mimi kijana wangu yule sio comedian.
Lakini mpaka leo bado anajicategorize kama ni comedian.
Hajawahi kujicategorize, ni watu wanamweka kule, sio comedian. Tafsiri ya comedy wewe unaielewa. Si unaelewa? Comedy ni mchekeshaji. Clam anachekesha nini?
Clip zile. Lakini anachokifanya Clam na wewe pia unakifanya, anatengeneza clip mtandaoni anaweka.
Hapana, hapana, hapana. Clip anazotengeneza Clam tofauti na clip atakazozitengeneza Nanga. Au clip atakayotengeneza Leonardo sio clip ambazo anaweza kuzitengeneza Kicheche, tofauti. Si unanielewa? Yaani kuna watu ni content creator, kuna watu ni comedian, kuna watu ni maactor, sijui tuseme, yani mfano mimi ninayefanya naye Gamba yule, sawa, Boneke, yule ni mchekeshaji. Sijui unanielewa. Sasa huwezi ukacategorize watu hivi. Comedian atabaki kuwa comedian au waigizaji wengine watabakia. Sawa sawa, leo hii ukiniambia wanawake wanaochekesha tunao wachache. Ila kila mwanamke anayefanya comedy wanaonekana kama wachekeshaji, wengine ni support actress, basi ibakie hivyo. Ila Clam sio mchekeshaji. Yeah.
Kwa sasa wimbi la makomedian limeongezeka sana, wanaofahamika na wasiofahamika, mtu atachukua simu yake atarekodi. Unahisi uchekeshaji umekuwa mwepesi sana, kila mtu anaweza kafanya?
Comedy ni ngumu na ndio maana sio kila mtu anaweza kufanya. Ukiona mtu anafanya comedy, anachekesha leo, anachekesha kesho, msubirie, mpe time, mpe time. Sijui unaelewa, mwenye kipaji ataonekana. Kwa sababu kuna watu wanatafuta followers kwa ajili ya kuendeleza na maduka yao ya nguo. Si unanielewa, watu wana biashara zao za pombe. Kwa hiyo ndio maana wanaingia huko sababu wanaona stress zimekuwa nyingi, watu wanapenda comedy, kwa hiyo akiingia huko akipata followers zake 2000, akaunti imebadilika inakuwa duka la nguo, anaendelea na biashara yake. Kwa hiyo ni nyinyi kuwapa muda wa kuangalia kweli huyu mtu ambaye anatuletea hii bidhaa, huyu mtu kweli ni mtu ambaye anafanya hichi kitu, huyu kweli ni comedy, huyu kweli ni content creator, kwa sababu hata nyinyi kuwatofautisha watu inakuwa kipengele. Si unaelewa? Yaani unamchukua mtu content creator unamweka sehemu ya comedy, unamchukua mtu ambaye ni mwigizaji kawaida unampeleka sehemu ya nini, inakuwa tofauti. Yeah.
Mi binafsi ni mbali na kuwa shabiki yako, lakini pia nimeona pia miaka kadhaa nyuma kipindi hicho, umenielewa vizuri, nimeona maisha ambayo uliokuwa unaishi kipindi hicho before hujaingia huko, lakini ni maisha ambayo ni ya ucheshi tangu shuleni. Of course ulikuwa una, yani uigizaji ulikuwa umeanza tangu shuleni, uchekeshaji ukikaa na watu. Miaka kadhaa pia tukaja tukapotezana. Nilipokuwa nimesoma historia yako Morogoro na sehemu nyingine ulikopita, nikawa inspired. Najua kuna magumu mengi ambayo umekutana nayo, changamoto nyingi sana, ndugu kukatishwa tamaa, washikaji kukuona kwamba hauna lolote, familia na vitu kama hizo. Kuna mtu yoyote alishawahi kukukatisha tamaa alafu ukasema fresh tu, mimi nasonga?
Hiyo ipo kwa mtu yoyote anayekimbilia ndoto zake. Yaani huwezi ukawa unafanya vitu hivi watu wote wakasema go go go, haiwezekani. Mimi mtu ambaye alikuwa ananivuruga sana ni mamangu mzazi. Mamangu alikuwa ananivuruga kwa sababu yeye siku zote alikuwa ana uwezo wa kuniita kukaa pembeni akaniambia nitafute kazi nyingine. Yaani hiyo fanya unaofanya, lakini hem tafuta kazi nyingine kwanza, sijui unanielewa. Alikuwa amini katika hiki ninachokifanya, lakini nashukuru ananielewa na anajivunia mimi. Ila ni mtu ambaye alikuwa haelewi ninachokifanya.
Sawa bwana bana, hii ni Spotlight ya ST Bongo. Tumepiga mastori mengi sana na Nanga bwana. Swali la mwisho la Nanga. Zamani Nanga alikuwa dancer, unajua shake shake. Unafahamu hilo? Sasa hivi hawezi elewa.
Vijana hawezi elewa, vijana hawezi elewa.
By the way, Nanga mimi nimesoma naye kabisa shule ya msingi Kigogo, hivi na hivi dawati moja.
Yaani wanajua zile, na kipindi kile tulikuwa tuna dance wote shake shake. Kwa hiyo ndio maana namuuliza bado ana shake, bado ana dance?
Au ukija vibaya vibaya hivi unaumia. Yaani ukijichanganya.
Kina Chino watulie.
Ukija Chino ndo ananielewa vizuri. Ananielewa vizuri kijana wangu yule.
Bana, shukrani sana. Chochote cha mwisho cha kumalizia.
Muhimu watu watusapoti, wasiwe majaji kupitiliza. Sawa, tunapofanya vizuri watupongeze, tunapofanya vibaya watukosoe, wasitukosoe ile kupitiliza. Unajua si wenyewe ni binadamu. Yaani unaponikosoa kama mama yangu pale unakuwa umevuka mipaka. Sijui unaelewa. Lakini tunakubali makosa, tunapokosea watukosoe, watuzungumzie, basi ni hicho tu, ila wasivuke mipaka. Yeah.
Bana, shukrani sana kwa kuitazama Spotlight ya East Bongo, na hii ilikuwa ni exclusive interview. Tumepiga mastori mengi sana na Nanga. Mimi sina la kusema sana. Bye bye, next time.